Mwambela wa TBC.
Shukran sana Betha Mwambela kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Tanga. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka Watanzania kutumia fursa ya kufundisha na kueneza lugha ya Kiswahili katika mataifa mbalimbali.
Daktari Mwakyembe ametoa kauli hiyo mkoani Mbeya wakati akizungumza na maafisa mbalimbali walio chini ya wizara yake. Taarifa kamili anayo Hosea Cheo kutoka mkoani Mbeya.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe yuko mkoani Mbeya kutembelea taasisi zilizo chini ya wizara yake. Dr. Mwakyembe anatoa maagizo kwa watendaji hao.
Kiswahili ni lugha yetu ya kwanza ya kiserikali. Wanakuja wageni, tunatoa hotuba kwa Kiswahili. Sasa sisi tumepewa fursa ya kusoma, kupewa nafasi, maafisa utamaduni, kurugenzi zetu, Baraza la Kiswahili la Taifa, tunafanya nini sasa? Hatuwezi kitu ambacho Mungu ametupa, hata Kiswahili leo tuzidiwe kete. Hata jamani, hata kwenye Kiswahili kwenda makinikia. Maana tunachezewa. Ndio maana rais wa nchi mpaka imemkosea raha hiyo. Tutachezewa mpaka lini wa Tanzania?
Dr. Mwakyembe na baadhi ya maafisa wamezimulika ofisi za balozi za Tanzania zilizopo katika mataifa mbalimbali duniani kwa bado hawajawa mawakili wazuri wa lugha ya Kiswahili.
Nadhani kwamba ni vema basi serikali yetu ikaweka utaratibu wa kuwa na mwambata wa utamaduni katika ofisi zetu za ubalozi, ili kwanza huyu mwambata ambaye atashughulikia lugha ya Kiswahili.
Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tufunguke kwamba tunapojifunza lugha ndani ya taifa letu tufungue na uelewa pia wa kujifunza na lugha zingine ili tuwe na sifa ya ziada, kwa sababu huwezi ukaenda kufundisha lugha ya Kiswahili Ujerumani kama pia hujui Kijerumani.
Waziri Mwakyembe amezungumzia pia swala la uzalendo kwa baadhi ya Watanzania na kutunza siri za taifa ili kuepuka kuleta athari katika usalama wa nchi.
Tunapofika mahali tunakuta katika nchi yetu baadhi wanaombea na kushangilia nchi yao ikikwama, wanaombea kushangilia ikihujumiwa au ikiharibikiwa, basi tujue tuna tatizo kubwa la uzalendo, tuna tatizo kubwa la utamaduni.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.